Hii ni Ngosha TV. Leo tutaenda kuangalia sehemu ya 8 ya 9 ya kazi ya mlonge. Kipindi kilichopita tuliweza kuangalia sehemu ya 8 ya kazi ya mlonge. Tuliweza kuangalia namna ya kutumia unga wa majani ya mlonge. Tuliweza kuangalia namna ya kuandaa mchanganyiko maalum kwa dawa lishe. Tuliweza kuangalia njia rahisi ya kuandaa mlonge kwa matumizi ya nyumbani. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya 7 na ya 6 ya kipindi cha nyuma ambacho tulijifunza kwenye mwendelezo wa kazi ya mlonge. Leo tuweze kuangalia tahadhari kwa baadhi ya watumiaji. Tahadhari ni kitu cha muhimu sana kuangalia na kukizingatia baadhi ya watumiaji. Mizizi na maua haitakiwi kutumia holela na mama mjamzito, maana baadhi yao hupendelea kunywa kama dawa ili wapate tiba upesi kutokana na hali zao, kwa sababu ya ladha yake kuwa chungu inaweza kusababisha ujauzito kuharibika. Baadhi ya watu wanaotumia mbegu na majani makavu yanaweza kuwaletea hali ya kichefuchefu, hasa wenye magonjwa mbalimbali mwilini. Inaweza pia kuleta hali ya kuvurugwa tumbo, hasa kwa watu wenye matatizo ya tumbo na mafua mengi mwilini na wenye maumivu ya tumbo mara kwa mara. Na kwa baadhi ya watu wanaweza kutopona kama wasipofuata utaratibu wake vizuri, kuanzia uandaaji, vipimo na hata umri. Iwapo wewe ni mgonjwa wa kisukari, shinikizo la damu au magonjwa ya ukimwi, tunapendekeza kwamba usiache kutumia dawa za hospitali kwa haraka bila kupata uthibitisho wa daktari wako ambaye atathibitisha mabadiliko ya afya yako. Kama umepona, pia tunashauri kwenda na kupima maeneo mbalimbali ili kuwa na uhakika zaidi juu ya afya yako. Hiyo ni sehemu ya 9 ya mwendelezo wa kazi ya mlonge. Kipindi kijacho tutaenda kujikumbusha kuwa lishe yako ni muhimu sana katika maisha ya kila siku. Bila afya hakuna ujasiriamali. Tutaenda kuangalia lishe maalum kwa mifugo, tutaenda kuangalia kunyunyuzia shamba na mazao mbolea ya mlonge. Yote hiyo ni kazi ya mlonge. Hii ni Ngosha TV.